Shukran sufufu shabiki shakiki wa Radio 47. Ni Jumamosi nyingine tena Maulana amerejea, tunakutana katika ukumbi huu maalum wa kufunzana lugha ashirafu ya Kiswahili, Kamusi Mtaani. Juma hili tukaona mgomo wa wahadhiri, wanalalamikia kwamba licha ya wao kugoma siku zilizopita na wakarejea kazini, bado serikali haijatekeleza matakwa yao. Katika Kamusi Mtaani hii leo tuulize, tutajie tu methali inayoendana na hali hii ya migomo ya mara kwa mara nchini.
Cha mkufuu mwanafuu aki hafi, aki hufa.
Kumaanisha nini yani? Inahusiana aje na mgomo?
Ya kwamba wataendelea tu kugoma hadi pale serikali itakaposhughulikia suala hili kabisa.
Kulingana na mimi, methali inayoendana ni anayekudharau siku moja atakusalimia, si ndio?
Hiyo ni methali.
Cha mtaka cha uvunguni sharti ainame. Hiyo inaendana na kwa maana wamefanya kazi na wanahitaji kufanya nini? Kulipwa. Ni lazima ama ni sharti yao wenyewe wafuatilie kuhusu malipo yao.
Kwa hiyo itakuwa
Kitaka cha mfunguni sharti inam. Sasa tulikuwa tunang'ang'ana kuchimba kuchimba kabisa ndio serikali itimize hiyo ahadi, lakini inabidi wapeane nafasi kidogo.
Najua Kenya kuna shida, shida mingi, shida ni mingi, si unaona hata wewe.
Kwa hiyo methali gani inaweza endana na
Methali? Si mtoto akililia wewe mpe hiyo.
Aha. Maanisha?
Unaona ukiomba pewa.
Aha.
Mtaka umchunia juani hulia kivulini. Wameng'ang'ana sana kutafuta hiyo kufanya kazi na kupata hizo na ni wakati wao kulia kivulini, kwa maana wameng'ang'ana.
Mkala umuue, lakini haki yake umupe, kwa sababu hawa walimu wanataka haki yao, wanafaa wapewe.
Hiyo ya mwenda tenzi na omo marejeo ngamani, maanisha hata nini walimu wakigoma, wacha tuseme wakienda nyumbani kwa ajili wajapewa pesa, ni hapo hapo tu watarudi kutafuta kazi, kufanya kazi ili kupata mshahara. Poa.
Subira huvuta heri. Si ndio hao hawana subira na wanafaa wasubiri. Hawezi chagua mtu leo kesho akuwa amefanya kila kitu.
Baadhi ya methali zinazoendana na hali hii ni haki ya mtu haipotei, amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Mimi ni kaka mstaarabu Quinto Wafula.